يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi jabbari samawat, allamil uyub, munzilil barakat, kathiril khairat, rahim wadud. Allahumma ij'alna bil ilmi amilin wa bit ta'ati qa'imin, wala taj'alna usara fi aidi adh-dhalimin, ونبهنا من نومة الغافلين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. أحبائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Bado tuko kwenye kuitafasiri aya katika sura ya 7 aya 176 inayosema faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Aya hii kwa leo tutaiweka kwenye mahala pa history kwamba Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala ahli baiti tayyibin at-tahirin awakumbushe maswahaba zake yaliyotokea kwa mitume wengine na maswahaba wao, kwamba je, tatizo la maswahaba lilikuwa katika umati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au nyumati zilizopita pia mitume walipewa tabu na maswahaba zao? Kwa hiyo Bwana Mtume kwenye aya hii pia aliambiwa faqsusul qasasa, wape visa maswahaba wako kwa maswahaba wa nyumati nyingine zilizopita. Limadha? Kwamba wao nao pia wakikaa wajue kwamba huyu mtume waliokuwa naye kama watamfanyia vitu vya ajabu, basi itakuwa wao na wale waliopita hakuna tofauti. Na ndio maana naweza ukashangaa Qur'ani imewataja maswahaba wa mitume waliopita walivyofanya, lakini tukifika hapa kwetu tu utasikia majara baina sahabi na sukut. Sheikh, Qur'ani imetaja wale wa mitume wengine, mbona wa mtume huyu wakitajwa watu wanazozana? Ndio maana tukawa hivi na hatuelewi, yani kama vile tumekata network. Lazima tufate Qur'ani. Kwa hiyo leo tusikilizaneni maswahaba wa mitume waliopita walipokataa neema ya Mwenyezi Mungu iliyopitishwa kwenye mitume yao. Alafu ndo insha Allah tukija tukifika hapa sasa, hapa kwa mtume wetu lisiwe ni jambo la kushangaa, maana kutatajwa mtu na jina. Mbona wale wengine waliopita tumewataja? Na huu ndo tutaona kwamba ni mlolongo wa mazingira ya Karbala, yalianza mbali. Ni kwamba kila swahaba aliyempinga mtume wake tunamuweka kwamba ni muasisi wa dharuba, mateso, dhulma zilizotokea Karbala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Hud aya ya 66 kuanzia 62, tuanzie aya ya 62.
Anamweleza Bwana Mtume maswahaba wa Nabiyullah Saleh walivyomkatalia Saleh Nabiyullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, aliyoyataka na wao wakakengeuka wakafanya kinyume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kisa cha ashab Saleh, maswahaba wa Saleh walivyomfanya Saleh. Qalu ya Saleh, maswahaba wanamwambia Saleh, maswahaba wa nani? Wa Nabiyullahi Saleh. Qalu, walimwambia ya Saleh, e mtume wa Mungu Saleh, qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Angalia maneno mabaya hayo. Wanamwambia qad kunta fina, hapo mwanzo wewe ulikuwa marjuan, twakuona mtu mzuri una akili timamu. Kabla hadha, kabla hujatuletea haya. Yani kuna mambo kwamba Nabiullah Saleh alipoatamka tu tayari wale wakamuona Nabii Saleh amebadilika kiakili. Aya tuliosema jana, Bwana Mtume, hawa maswahaba wako waambie kwamba kuna maswahaba walipita waliwaambia mitume yao kwamba wana kichaa. Kwa hiyo wama sahibukum bimajnun, na waambie wewe pia watakuja fika watakwambia una kichaa, na watakataa yale ambayo unawaambia yaliyosalimika, watakataa neema, watakataa uzuri na watafata uchafu, watafata watu walikuwa ambao ni walevi wakastaafu. Shekhe, ulevi, tuende kwenye ulevi kidogo. Kuna chemical zinabakia hata kama utastaafu, hata kama utaacha. Na hamu kidogo niwachanganyie kidigo. Kidigo kuna neno wanasema mragurwa koma matsokundu karicha. Hii koma ni kwamba mtu aliyezoea mambo machafu basi ujue kuna siku atakujalipuka, itakuja sikio, yani hata kama ni few minutes, hata kama ni dakika kidogo, lazima atarudi kule. Kwa hiyo ya Nabii Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu, wape faqsusul qasas, wape visa, kwa sababu hawa usipowaambia watakuja kuona hilo jambo wanalolifanya ni sahihi. Watakuja kuona kwamba swahaba kumtukana mtume wake ni sawa. Kwa hiyo faqsusul qasas, wape visa hivyo. Miongoni mwa visa leo tunamzungumza Nabiullah Saleh. Maswahaba wake walimwambia Nabiullah Saleh, kad kunta fina marjuwan qabla hadha. Yani leo watueleza maelezo kama vile tayari hali yako ya kiakili imeshachanganyika. Haya, sikiliza neno alilolisema Nabiullah Saleh mpaka akaonekana hana akili timamu. Wa naudhu billahi min dhalik. Mitume wa Mwenyezi Mungu wote hawawezi kuugua vichaa wala ukoma wala mbalanga wala maradhi mu'dia, maradhi anayoangamiza kama COVID-19 hawezi kupata. Yani kama kipindi hichi pangekuwa na mtume asingevaa barakoa wala asingefanya chochote, sababu wana wiqaya min Allah, wana kinga kwa Mwenyezi Mungu. Haya, Saleh salamullahi alaik, ulifanyaje mpaka ukaambiwa kad kunta fina marjuwan qabla hadha? Wewe alikuwa tukutegemea, tukaona mtu uko sawa, fikra zako alikuwa tunaziamini, lakini mbona sasa watueleza vitu havieleweki? Saleh alisema nini? Aulizwa, atanahana, mbona unatukataza an na'buda ma ya'budu abauna, ile mipango ya baba zetu walikuwa wanayoifanya, mbona wewe watukataza? Ni mipango gani? Hapo eza tukaanza darasa jipya. Hawa wanalilia mipango ya baba zao kwamba ya Nabii Allah Saleh, shwea ihdi, hebu acha kidogo muundo wako tuache, twende na muundo wa baba zetu. Ilikuwa wana miundo gani baba zao? Hapo tupache pending, twende.
Kisha wanasema wa innana la fi shaki. Sasa sisi bwana tuna mashaka na wewe, huku nakotupeleka na ni mtume wa Mungu na hawa ni maswahaba zake. Wanamwambia wa innana la fi shaki mimma tad'una ilaihi murib, huko unakotuita bwana ni hivyo hivyo kwa bwana mtume itakuja tukia hivyo hivyo. Yani bwana mtume yani hata sielewi ilikuwaje. Yani haya mambo yalisemwa na wakayasikia na wakasema sami'na wa ata'na, tumekusikia na tunakutii, lakini wapi? Ni ile samina wa aswaina. Kweli tumekusikia kitu tutakuasi. Sema mara milioni bwana mtume kwamba Huseinu mini, sema mara milioni tutakusikia tu, lakini ukiondoka tu kizaazaa kitaanza. Kwa hiyo haya yalianza kwa Nabiullah Saleh, maswahaba zake aliambiwa kwamba wa innana la fi shaki mimma tad'una ilaihi murib. Hichi unachotuambia bwana, sisi tuna wasiwasi nacho, usitueleze habari hizi, tuache na mila zetu. Hata kwenye umati huu mtakujaona watu baada ya kufa bwana mtume tu walirudi kwenye mila zao. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ilikuwa ni naam. Hii aya Mwenyezi Mungu asema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imata, ye akifa, au kutila, au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi kwenye masinagogi yenu huko. Ilikuwa tuseme naam, watarudi. Naam, watakujaua. Naam, watakuwa madhalimu hawa. Naam, watakutesea kizazi chako hawa. Ilikuwa ni naam na Qur'ani. Kwa hiyo tunaposoma lazima tuwe na itilaa, tuwe na focus kwamba je, sisi kichaa chetu kikubwa ni mashia, watu maswahaba, mashia. Kutajwa kwamba mtu ni mlevi ndio matusi. Mlevi ni mlevi tu, kama vile ambavyo teacher ni teacher tu. Kama mtu kombi yake ni science, lazima aitwe mwana science, na kama mtu kombi yake ni ulevi, lazima aitwe mlevi. Na kama mtu kombi yake ni kutokuwa khalifa wa bwana mtume, hawezi kuwa khalifa, hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia maswahaba wa Saleh, ata'lamuna anna Saliha mursalu min rabbi? Haya mnayofanya haya, hamjui kwamba Saleh katumwa na Mungu nyinyi? Yaani kama hivi sasa tuulizwe sisi, nyinyi hamtambui kwa bwana Mtume Muhammad katumwa na Mungu? Hizi akili zenu mlizokuwa nazo, mbona mmebadilika ghafla? Mbona mko tofauti ghafla? Mbona mweleweki ghafla? Tutafika kwenye je, nyumati za wenzetu zilikuwa hivyo? Je, uwetu? Lazima tufike, lazima tufike. Maula asema inna tariqatana dhatu shauqa, hii njia wazee ina miba, lazima miba iondolewe, watu wafike, watoto wapite. Kini gubugubu kimya kimya hiki ndio maana tutakuwa tuko tofauti miaka yote, na Mwenyezi Mungu hataki tuwe tofauti sisi. Wa'tasimu bihablillahi jamia shunwan wala tafarraqu, msije kwangu ikawa mko magenge magenge. Yule asema ni Hanafi, huyu hajasema ni Maliki, huyu hajasema ni Shafi, sema ni Hambali, mwingine si Zaidi, si nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atataka bendera moja tu, kama ni ya Hussein, basi watu wote waitikie ya Hussein. Sio mmoja akitwa ya Hussein aona yani ghilwa, aona uchungu. Tutakwenda kwa tofauti kama tulivyokuwa tofauti. Tuwasome maswahaba waliopita. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, faqsusul qasasa, hapa ndio penye mada, wape visa hawa wajue maswahaba waliopita walikuwaje na wao wawe vipi. Ataalamuna anna saliha mursalun min rabbi, Je, nyinyi kaumu Saleh mwajua kwamba Saleh kafanya kutumwa? Haya anayosema tena min rabbi, na Mola wenu, Mola ambaye wewe ndio alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka, huyo Mungu aliyekuumba wewe na uzuri huo unaojisifia, basi ujue kwamba huyo huyo ndo aliyemtuma nani? Saleh aje kwako. Usijitie ufundi kwamba atanahana an na'budu ma ya'budu abauna. Mambo ya babu zako si nyanya zako, achana nayo, msikilize Saleh. Kama ambavyo utakuja fika kwamba utaona umati huu ilikuwa mahma kana lazima umsikilize Huseni, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, lakini wapi? Kwa hiyo haya ambayo yaliwatokea kaumu Saleh, kama utakavyofika utakuta ni haya haya ambayo kama mtu amefanana na kaumu Saleh na ashabu Saleh yatampata. Ataalamuna anna Salihan mursalu min rabbi, nyi maswahaba wa Saleh, je, mna yakini kwamba Saleh amefanya kutumwa? Mna akili hiyo au hamna? Sasa kama hamna, Nabiullah Saleh kwa kauli ya Mwenyezi Mungu anawaambia fadhkuru ala Allah, hebu kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizowapa. Sasa aya hii nayo ilikuwa ina mfumo wake wa kipekee yake, kwamba kila mmoja iwe anaingia kwenye fadhkuru ala Allah, akumbuke neema ya Mwenyezi Mungu aliyompa. Wazee, kuna neema kama wilaya kweli, wilayatul aima, hiyo ndio neema pekee na ndio neema aliyozungumza Mwenyezi Mungu, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Uislamu umetajwa baada ya neema. Mjue kwamba Uislamu mwingine na neema hapa nyingine. Si Qur'ani jamani, mbona Mwenyezi Mungu asema waradhitu lakum islama dina, baada ya kusema atmamtu alaikum ni'mati, kisha ndo waradhitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kuridhia dini mpaka ile neema iwe imekamilika. Neema gani hiyo? Tutakuja fika. Kwa hiyo maswahaba wa Saleh wanaambiwa fadhkuru ala Allah, neema bwana mliopewa na ni mimi Saleh, hakuna neema nyingine. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mimi ni bora kuliko nafsi zenu. Kwa hiyo mimi ndio neematul kubra, mimi ndio neema kubwa, mimi sikilizeni. Na umati huu ni hivyo hivyo. Yani shekhe, faqsusul qasas, wewe yani hii aya mpaka tumaliza Muharram haitokwisha. Lazima vikumbukwe visa kwanza, ili tukimtaja mtu tumuulize, wewe uliambiwaje na bwana mtume kwa mtume fulani, maswahaba fulani walifanyaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushusha aya kwa kukukumbusha wewe. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala ta'thau fil ardi mufsidin. Hapa mufsidin, hapa Mwenyezi Mungu hataki ufisadi. Hapa napo pana mapya. Fisadi ni nani fisadi? Hata kiserikali ukiambiwa mtu ni fisadi, ujue huyo kazi hana serikali. Hata kama una cheo cha nani, ukiambiwa mfisadi, yaweza kuwa ni mla rushwa ni nani, lakini ukishangwa tu ni fisadi, kazi huna. Sasa wewe mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu ukiitwa fisadi inakuwaje? Inakuwa afadhali hii kalamu naandikia ina nafuu kuliko wewe. Sababu yatoa wino kaandika maneno ya Mungu. Lakini wewe na akili zako umeshindwa kuelewa ala Allah, neema za Mwenyezi Mungu ni zipi? Haya, twende neema moja tu waliopewa kaumu Saleh na wakaikataa na walifanywaje? Alafu angalia hiyo neema iliyotolewa na Mwenyezi Mungu kwa kaumu Saleh Ikashinda, alafu ifananishe, je, neema kama hii kwa umati wetu haikutokea zaidi ya hii na tuliifanyaje? Je, tuliikumbuka? Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, fadhkuru ala Allah, tulikumbuka? Mwenyezi Mungu anamwambia kaumu Saleh, hadhihi naqatullahi lakum, asema lakum, huyu ngamia nimemleta kimiujiza, lakini ni lakum, nyinyi mfaidike naye. Tutoeni mifano ya shule. Kwa mfano, kwa mwalimu mkuu, alafu serikali inatangaza sisi tumempeleka mwalimu mkuu Chang'ombe special kwa shule fulani, shule nyingine zote zitaona gere. Ah, ule mwalimu bwana ambaye serikali imetangaza. Sasa hapa ni Mwenyezi Mungu, sio watu wasiokuwa na tohara. Mungu ndo asema hadhihi naqatullahi lakum, hii ni neema, huyu ni mnyama, huyu ni ngamia mke, mtafaidika naye kwa sababu ameletwa na Mwenyezi Mungu. Kisha ni aya min ayati llah, ni dalili katika dalili za Mwenyezi Mungu huyu mnyama. Fadharuha, acheni mchezo. Kwa hiyo neema yoyote ni fadharuha, neema yoyote ikiitwa neema ujue ni fadharuha. Usifanye mchezo na neema. Asema taakulu fi ardhillahi, mnyama huyu mwenyewe atakula mwenyewe kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, lakini wala tamasuha bisu, huyu aguswi, ni mnyama huyo, ni naka. Mwenyezi Mungu angalia, atoa masharti kwenye mnyama. Yaani kuna wakati za ukatafsiri aya alafu mwenyewe pia, yani kuna wakati wakata kidogo waona kwani ilikuwaje. Na Qur'ani ndio hii hii kuanzia alhamdu mpaka kul a'udhu birabbin nas ni hii, lakini sababu ipo, itakuja semwa kwamba kwa nini kuna baadhi ya watu hawaifahamu Qur'an. Sababu ipo. Kila kitu kina connection, kila kitu kina chain. Ikikatika kide kimoja kile, kama mkufu kikatika kile kide kimoja hauvaliki tena. Sana fira kuna vipengele vilikatika. Asema fayaakhudhakum adhabun alim intamasuha, kama mtamgusa huyu basi fayaakhudhakum adhabun alim, mjue mtapata adhabu ya hatari. Ngamia. Mwenyezi Mungu azungumzia nini? Ngamia. Haya, lakini jamaa walifanyaje? Maswahaba wa Nabii Saleh walifanyaje walipoambiwa wala tamasuha bisu? Njoo kwa Bwana Mtume, hakuna vitu sisi tuliambiwa kwamba tusiviguse. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema. Kwanza jamaa akakaa sehemu meeting, short meeting, akakaa wakapanga, bwana kwanza tumuite muongo, fakadhabuhu wa na'udhu billahi minal kidhbi minal anbiya. Tunajilinda na Mwenyezi Mungu kwa watu wanaosema mitume waongo. Wanasema fakadhabuhu, kwanza wakamwambia bwana Saleh, bwana huyu muongo bwana, tuletea jingamia ili tuchinje tule nyama sisi, wasema wala tamasuha, hayo yako bwana. Kwa hiyo fakadhabuhu faqaruha, wakamchinja wakagawana nyama. Hapa imekuja mambo kichwani kidogo yanasema kwamba mara nyingi njaa na umaskini, kada alfaqru an yakuna kufra. Ipi alikuwa njaa hii? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na vipato vitakavyo tuwezesha tusifikie hali hii, maana inaweza kuwa pia njaa. Unajua ukiwa na njaa pia fikra kuna wakati haifanyi kazi vizuri, na ukiongeza na ukafiri ndo kabisa inaweza kufanya lolote. Sasa wao walikuwa makafiri na alafu baada wamepinga mienendo ya Mwenyezi Mungu ndo akawa hivi. Je, hapa mati wetu Mwenyezi Mungu anasema fakadhabuhu faqaruha, kwanza wakamfanya muongo ili wapate njia ya kupitia. Na sisi ndivyo hivyo, tutaka kufanya jambo Kwanza walidharau au walifanya halipo au unalipa jina baya. Na hii ni mifumo hata humu mwetu imo. Kama kuna paka ataka kuuliwa utaambiwa le ngwagu, la nyama, laiba, yani ni mradi apewa jina baya ili lile jambo lipite. Kwa hiyo fakadhabuhu, wakamwita muongo kwanza, kisha ndo faqaruha, wakapitisha lile jambo lao. Kwa hiyo Saleh madha yafal? Bwana Mtume, Bwana Mwenyezi Mungu, wewe ulinituma mabwana walitaka ngamia atoke kwenye jiwe akatoka. Wewe ukawapa masharti kwamba huyu mtafaidika naye, lakini wala tamasuha bisui. Sasa wamemchinja, mimi nafanyaje? Aya mbili tutaenda nazo mpaka mwisho wa majlis, hata kama ni mwaka. Faqsusul qasasa na ile wala tukhatibuni fil ladhina dhalamu, hizo mpaka tufika mwisho. Lazima Nabii Saleh apate ufumbuzi. Mimi kama mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nishadharauliwa, twafanyaje? Kama kawaida ya Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Wala tukhatibuni fil ladhina dhalamu. Tukishafika hapo kwamba wewe wadharauliwa, basi hiyo kazi wewe kaa pending, niache nayo. Mwenyezi Mungu akasema fadamdama alaihim. Damdama ni kama kuchukua ule unga wa ngano ukaufanya hivi, ndio damdama ile. Yaani kwamba ni kufinyanga finyanga, yani kwamba kama kuna mlima kama wa Kilimanjaro unawekwa pamoja wote saga saga kila kitu. Kwa hiyo hawa kwa sababu tu ya kumuudhi naqa wakamchinja, Mwenyezi Mungu akasema fadamdama alaihim, aliwasagasaga. Rabbuhum, tena Mola wao, sio mtume tena. Wewe ushaudhiwa, kaa kando. Hii sasa kazi ni kazi yangu. Dhalimu kwa Mwenyezi Mungu ndio tunakwenda naye tu mpaka tujue kwamba je, sisi tunapolia, tunapohisi uchungu, ili jambo lilikuwaje? Soma waliopita walikatazwa nini na sisi tufanya nini? Mwenyezi Mungu asema bidhambihim, kwa dhambi yao. Mtume wao awaambia, wao wajifanya wasikii. Hii ndio dhambi kubwa, adhamul kabair, katika madhambi makubwa ni kutokumsikiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema fasawaha, paka watambarare pote pale, hapakubaki kitu. Yani kazi iliyoamrishwa ilifanyika kisawa sawa. Wao si hamsikii, angalieni hiki kizaza kinachokuja. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala yakhafu uqubaha, na wala haogopi hukumu ya mtu mwingine yoyote. Ndio tafsiri hapa. Yani baada ya hapo kwamba kutakuja mtu aseme kwa nini nimefanya hivi, hilo kwa Mungu hakuna. Wala yakhafu uqubaha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume wake ni mipango madhubuti na ni mipango ambayo haina limadha, haina wai, haina, ni amri itekelezwe tu. Wewe ukiambiwa Husaini ni lazima umpende, usilete habari kwamba ni mtoto mdogo alikuwa sijui achezana nani. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Huyu ni umpende tu. Ukafiri mpende, umuislamu mpende. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinabah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad